كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل، بالاتباع ما أمرنا الله به والاجتناب ما نهينا عنه من أفعال وأقوال، وقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza najihusia pamoja na kuhusieni ndugu zangu katika imani katika lile lililo bora zaidi, nalo ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufuata aliyotuamrisha na kuacha aliyotukataza. Ndugu Waislamu, tukiwa tumo ndani ya mwezi wa Shaabani na tukiwa tumo mwishoni mwishoni, tuna Ijumaa ya leo na Ijumaa inayokuja insha Allah, lakini baada ya hapo tutakuwa tumeingia ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa wale ambao Mwenyezi Mungu amewapangia, amewakadiria kuufikia mwezi huo, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote tuwe miongoni mwa wale waliopangiwa kuupata mwezi huo wa Ramadhani, na tujalie tuwe miongoni mwa wale ambao watakaofunga mwezi wake, watakaosoma Qur'ani ndani ya mwezi huo, watakaosimama visimamo vya usiku, watakaofanya kheri zote ndani ya mwezi huo wa Ramadhani. Ndugu Waislamu, madamu tumo ndani ya mwezi huu wa Shaabani, mwezi ambao wama ba'da Shaaban illa Ramadhan, hakuna baada ya mwezi huu isipokuwa ni mwezi wa Ramadhani. Ni mwezi ambao tunakumbushana na kila khatibu anayepanda mimbari hii au akapanda mimbari nyingine, kila mmoja anajitahidi sana kukumbusha na kuwakumbusha nafsi yake juu ya kufanya maandalizi. Wa kaifa nastaqbilu shahra Ramadhani, vipi tunatakiwa kuupokea mwezi wa Ramadhani? Kila mmoja anazungumzia haya. Ndugu zangu, tunaweza tukajiuliza walima na kwa nini ikawa hivyo? Mwezi huu wa Shaabani tunazungumza sana juu ya mwezi wa Ramadhani. Tunazungumzia hivyo kwa sababu ya yale yaliyomo ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, min khairatin wa barakatin wa mudha'afata fil a'mali. Ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna kheri nyingi, ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna baraka nyingi, ndani ya mwezi wa Ramadhani matendo hulipwa maradufu. Lakini mwezi wa Ramadhani ni fursatun dhahabia, Ni fursa, ni nafasi ya thamani sana, ni nafasi ambayo ukijaliwa kuupata mwezi huo, hakikisha unautendea, hakikisha unajipinda, kwa sababu ni mwezi ambao ayyamahu ma'dudat, masiku yake ni machache, 30 yauman au 29, ima ni siku 30 au siku 29. Lakini ndani ya siku hizi 30, ndani ya siku 29, ukifanya vizuri, ukajipinda vizuri, itakuwa ni sababu ya wewe kusamehewa yale yaliyotangulia, yaliyopita nyuma ndani ya masiku mengine. Kwa hiyo ndugu zangu, ni fursa ambayo kila mmoja kwa nafasi yake, kila ukikaa muombe Mwenyezi Mungu, Allahumma ballighna Ramadhan, Allahumma ballighni Ramadhan. E Allah, nakuomba utufikishe mwezi wa Ramadhani, nakuomba unifikishe mwezi wa Ramadhani bil afia wassalama. Muombe akufikishe uwe na afya, uwe na salama, uwe na uzima, kwani unaweza ukafika mwezi huo lakini huna afya. Unaweza ukaufikia mwezi huo huna usalama, ukashindwa kupata yale ambayo yanapatikana ndani ya mwezi huo. Kwa hiyo kila mmoja amwombe Mwenyezi Mungu kwa nafasi yake, Mwenyezi Mungu amfikishe mwezi huo akiwa salama na akiwa na afya njema, lakini pia aweze kufanya yale yanayotakiwa ndani ya mwezi huo. Ndugu Waislamu, ikiwa makumbusho ni yale yale ndani ya mwezi huu wa Shaabani, vipi tunatakiwa kuupokea mwezi wa Ramadhani? Vipi tunatakiwa kuupokea mwezi wa Ramadhani? Leo hii tukumbushane pia mwezi huu wa Ramadhani utakapoingia, kuna hekima gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala faradha alaina siyama shahr Ramadhani, akafaradhisha juu yetu kufunga saum ya mwezi wa Ramadhani, akaifanya funga hii ikawa ni wajibu, ikawa ni faradhi kwa yule ambaye hana kizuizi cha kisheria. Kuna hikima nyingi, lakini hatuwezi kutaja zote kwa muda huu mchache. Tukumbushane hikima moja tu, na hikima hii moja ndiyo hikima kubwa, kwa maana ni hikmatun amatun, ni hikima ambayo ni kubwa, ni hikima ambayo inakusanya hikima zingine zote zitaingia ndani ya hikima hii moja. Ndugu zangu, mwezi wa Ramadhani swaumu yake Mwenyezi Mungu ameifaradhisha juu yetu ili tuweze kufikia katika sifa ya uchamungu, sifa ya uchamungu, takwa. Sifa hii tukiifikia, basi hikima zingine zote zilizobakia zitakuwa chini ya mwamvuli huu, kwa maana uchamungu tunauhesabu kama ni mwamvuli, alafu hikima zingine zote zinakuwa chini ya mwamvuli huu, na tukiikosa hii, basi zingine zote pia tumezikosa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, mmelazimishwa juu yenu kufunga kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu, waliopita kabla yenu, ili kwa kufunga huko mfikie katika sifa, daraja la uchamungu. Umeona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutoa amri ya funga, mwisho akatoa lengo lake kwamba yule atakayefunga akafunga kwa kufata taratibu zake, amefanya maandalizi kwa ajili ya kuifanya ibada hiyo ya funga. Maandalizi hayo ameyafanya kabla, kama tunavyokumbushana. Basi mtu huyu akaifunga vizuri ibada yake hiyo, ibada hii itamfikisha katika daraja la uchamungu. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala Ma faradha alaina siyama linajua wa na'tisha wa nat'aba. Mwenyezi Mungu hakufaradhisha juu yetu funga, hakufaradhisha juu yetu tuache kula, tuache kunywa, tuache matamanio yetu mchana wa mwezi wa Ramadhani, linajua ili tushinde njaa tu, kwamba fungeni ili mshinde njaa. Mungu hakufaradhisha kwa ajili hiyo. Hakufaradhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala saum linaatisha ili tushinde na kiu tu, kwamba watu makoo yanakauka kwa sababu hakuna chochote kinachopita katika makoo yao. Hakufaradhisha kwa ajili hiyo. Hakufaradhisha ibada hii ya funga linataaba ili tupate tabu. Hakufaradhisha kwa ajili hiyo. Amefaradhisha ibada hii ya funga ili tufikie katika uchamungu, kwamba tutakapoyatekeleza haya tukafunga kikweli kweli, basi ibada hii tukufu ya funga itatufitisha sisi katika uchamungu. Ndugu Waislamu, na tunaposema uchamungu, uchamungu ambao ndio unakusudiwa katika ibada ya funga, fama huwa taqwa, uchamungu ni nini? Uchamungu, ndugu zangu, ni kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyaamrisha na kuacha aliyoyakataza, kama tunavyokumbushana siku zote, ni kufanya aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuzungumza aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuacha aliyoyakataza katika matendo, lakini pia na yale ambayo tunayoyazungumza. Na haya yote unayafanya ibtighaa, kwa ajili ya kutafuta ridha Allahi, unatafuta radhi za Allah. Usiache tu ili ukaonekana na wewe umeacha, au ukafanya ili uonekane na wewe umefanya. Fanya na uache kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu au hii ndiyo maana ya uchamungu. Kwa hiyo ibada hii tukufu ya funga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifaradhisha juu yetu ili tuweze kufikia katika hatua hii, katika hatua ya kufanya tuliyoamrishwa na kuacha tuliyokatazwa. Ibada ya funga ndio ambayo itakayotulea sisi na tukafikia katika daraja hilo. Ndugu zangu, katika ibada hii ya funga Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza katika maneno ambayo ni hadithi al-Qudus, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kipande akasema, yatruku tu'amahu wa sharabahu wa fi riwayatin wa shahwatahu liajli. Huyu mwenye kufunga anaacha chakula chake, anaacha kinywaji chake, anaacha matamanio yake kwa ajili yangu mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anaacha chakula chake hali ya kuwa ana uwezo wa kula, ana uwezo akaingia ndani kafunga milango yake akala, akaingia kwenye mgahawa akala, akaenda kwa mmantilie akala, akatoka akafuta vizuri mdomo wake, na akifika mbele ya watu akaonekana naye amefunga, na inawezekana akazungumza na maneno ya kuonyesha saumu ya leo ni kali. Ana uwezo akanywa kinywaji chake cha baridi kwa ajili ya kulainisha koo lake, akajificha na hakuna yeyote ambaye akamjua kwamba amekunywa. Ana uwezo wa kufanya matamanio yake yoyote anayoyataka na asionekane wala asijulikane kama amefanya matamanio yake hayo. Lakini mfungaji huyu ambaye anafunga kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, hapana, hapana, ibada hii ya funga ninayoifanya ndiyo ibada ile ambayo ameizungumzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kullu amali ibni adama lahu illa siyam. Akasema kwamba ibada hii ya funga ndiyo ibada ambayo Mwenyezi Mungu amesema matendo yote anayoyafanya mwanadamu ni kwa ajili yake yeye, isipokuwa funga, isipokuwa saumu.
Fa innahu li, ibada hii ya saumu ni yangu mimi. Mwenyezi Mungu anasema ni yangu mimi, wa ana ajzi bihi, na mimi ndiye nitakayemlipa. Kwa hiyo akaona siwezi kula kwa sababu mlipaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. La ta'khudhuhu sinatun wala naum, mlipaji ambaye hashikwi na usingizi wala halali wala hasahau, popote nilipo ananiona, kama nitakula ananiona. Akasema siwezi kula, akasema siwezi kunywa, kwa sababu mlipaji wa ibada hii ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akajizuia vyote hivyo, hali ya kuwa ana uwezo wa kufanya. Ndugu zangu, na haya ndiyo malezi ambayo tunatakiwa kuyapata katika ibada hii tukufu ya funga. Ndani ya siku 29, ndani ya siku 30 tuleleke katika malezi haya, tusikurubie vile ambavyo Mwenyezi Mungu amevikataza, tusifanye yale ambayo yanamkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tukafanya yale ambayo yanayomridhisha tu. Ndani ya siku 30 au 29 tukileleka hivi, kwa maana baada ya kuondoka Ramadhani tutakuwa na malezi haya haya mpaka inapokuja Ramadhani nyingine tena tunakumbushwa tena, tunayafanya tena haya. Ikiondoka Ramadhani nyingine tunaleleka tena miezi 11 mingine, hivyo hivyo mpaka kifo kitakapotukuta kila mmoja kwa nafasi yake. Na hili ndiyo lengo la ibada tukufu ya funga, kwa maana ucha Mungu. Ndugu Waislamu, huu ucha Mungu ambao unapatikana katika ibada ya funga, ucha Mungu ambao ndio tunatakiwa kuishi nao kila siku, ukiwa nyumbani kwako, ukiwa ofisini kwako, ukiwa shambani kwako, kazini kwako, popote utakapokuwa, unatakiwa uishi na ucha Mungu. Ucha Mungu huu ndugu zangu, laha fawaidun kathira, una faida nyingi sana. Una faida nyingi sana kwa yule ambaye atakayekutafuta huo ucha Mungu, yule ambaye atakayejipamba kwa huo ucha Mungu, una faida nyingi sana. Miongoni mwa faida zake, faida ambayo ni kubwa kabisa, Mwenyezi Mungu anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Na yoyote yule, awe mwanaume au mwanamke, atakayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakayejipamba kwa sifa ya uchamungu, maisha yake yakawa ni uchamungu, maisha yake yakawa ni kufanya aliyoamrishwa na kuacha aliyokatazwa, ndiyo maisha yake. Atakayejipamba kwa sifa hii, yaj'al lahu makhraja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfanyia sehemu ya kutoka, min kulli dhikin, kutokana na kila matatizo yatakayomkuta. Kila matatizo yatakayomkuta, basi ataona na sehemu ya kutokea, yani kwa maana atafanikiwa, ataepukika, ataokoka katika hayo matatizo kwa sababu tu ya uchamungu ambao alionao. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maneno haya aliposema waman yattaqillaha, na yoyote yule atakayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaj'al lahu makhraja, atamfanyia sehemu ya kutokea, min kulli dhikin, katika kila yaliyokuwa magumu, yaliyokuwa matatizo. Hapa Mwenyezi Mungu ameyataja maneno haya, hakuonyesha kwamba huyu ambaye atakayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye Mwenyezi Mungu atamfanyia sehemu ya kutokea katika matatizo aliyonayo, wapi? Duniani au akhera. Mwenyezi Mungu ameliacha hivi hivi kwamba yule atakayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atamfanyia, atampa njia ya kutokea katika kila magumu aliyonayo. Ina maana ameliacha hili liyakuna shamilan fi dunya wal akhirah, ili liweze kukusanya, kwa maana mtu huyu aweze kupewa njia ya kutoka katika magumu duniani anapokutwa na mazito katika dunia hii, Mwenyezi Mungu anamtengenezea njia ya kutoka katika matatizo hayo. Lakini akhera, anapokutwa na matatizo na magumu akhera, Mwenyezi Mungu anamtengenezea njia ya kutoka katika magumu hayo. Ndugu zangu, tunajua haya magumu tulionayo hapa duniani hatuwezi kulinganisha na magumu ambayo yako mbele yetu, tukianzia kaburini mpaka kiyama kitakaposimama. Kuna matatizo mengi sana, kuna magumu mengi sana. Katika mazito ambayo yatakayopatikana mpaka itafikia mwanadamu atasema ya laitani kuntu turaba, natamani mimi ningekuwa mchanga, natamani ningelikuwa mchanga, kwa maana nikishakuwa mchanga siwezi kukutana na haya mazito, siwezi kukutana na haya magumu, siwezi kukutana na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, siwezi kukutana na hisabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anatamani mwanadamu awe mchanga kutokana na magumu ambayo yaliyopo ndani ya siku hiyo. Sasa yule atakayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajipamba na ucha Mungu, hayo magumu ya siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfanyia njia, atapita, ataokoka. Itakapowekwa ile sirat, kwamba kila mmoja lazima apite katika njia hiyo, njia ambayo ni nyembamba kuliko unywele, njia ambayo ni nyembamba kuliko unywele. Unatakiwa wewe mimi tupite katika njia hiyo. Angalia hiyo njia ilivyo, alafu angalia na unyayo wako ulivyo. Unatakiwa upite katika njia hiyo, natakiwa nipite katika njia hiyo. Ni njia ngumu sana, hakuna watakaofanikiwa isipokuwa wale ambao Mwenyezi Mungu amewafanyia njia, amewafanyia wepesi kutokana na kila matatizo walionayo. Ni wale ambao walimcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dunia yao. Ndugu zangu, lengo la ibada tukufu ya funga ni kufikia katika daraja la uchamungu. Na tukishafikia katika daraja hili kama tulivyoeleza kwa kifupi, basi itatufanyia wepesi kuweza kuyapata malengo mengine au hekima zingine ambazo ni nyingi zinazopatikana katika ibada hii tukufu ya funga. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie haya ambayo tumekumbushana tuweze kuyafanyia kazi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuonyeshe haki tuifuate na batili tuiache. Atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao watakaoupata mwezi wa Ramadhani na wakafunga ndani ya mwezi huo, wakatekeleza yote yaliyomo ndani ya mwezi huo, na wakafikia katika daraja la ibada tukufu ya funga ambalo ni uchamungu. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha alazim li wa lakum. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba yastajib lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana innaka qaribun mujibud da'awat ya qadi al hajat ya kafi al muhimmat برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان. اللهم أحسن ختامنا، اللهم أحسن ختامنا، اللهم أحسن ختامنا، وتوفنا يا مولانا على كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.